Kushuhudia nini? Na kabla
Kabla ya hilo nilikuwa napitia shida ya kushambuliwa na wachawi sana nyumbani, mpaka nimekuja kuzika mtoto wangu kwa mambo ambayo ya ajabu ajabu. Baada ya kuzika mwanangu,
ukawa unashambuliwa na wachawi namna hiyo, yaani ulijuaje kwamba wale wachawi?
nilijua baada ya kufika mahala hapa na baada ya kupata chumvi na maji na mafuta, nikawa nimemwaga, baadaye nikakuta wanaanguka na baadaye na kuropoka maneno ya ajabu. Kwa hiyo baada ya muda mchache nikakuta hakuna kitu. Nikiamka asubuhi, huwa wale majirani huwa wananiangalia na kusema subiri na bado,
Wanasema subiri na bado.
na bado. Ndio
Kwa walikuwa nakiri kabisa, wanajionyesha kabisa wao ni wachawi.
kabisa. Toka kifo cha mtoto wangu huyu watatu amefariki, nilikuwa sina amani,
Na alikufa katika kifo gani?
cha kutapika damu na kunywa damu.
Oh.
Lakini chanzo kikubwa kilikuwa kwamba yeye ni nesi kama mimi mwenyewe, akawa anafanyia kazi Mdundwaro na kuuza duka, akawa amepata shida. Alipoamka asubuhi alikuta damu mlangoni, akaniambia mama, mimi nimekuta damu. Akanipigia simu, nikasema kemea. Kumbe tayari walishamchukua yule mtoto, hakuchukua muda mrefu. Tena mimi nimekaa naye kama mwezi mmoja, baadaye akafariki. Baada ya hapo madaktari walipompima kila kitu, baadaye wakasema ana TB. Wanasema leo ana TB mpaka majibu, na siku ya pili anafariki.
Na baada sasa matukio haya ndipo ukachukua hatua kwenda kwa Nabii Mwamba.
Nikaja hapa, wale wachawi sasa wakaanza kumfuatilia mwanangu ambaye anasoma chuo cha udaktari Morogoro, clinical officer.
Ndio.
Naona mwezi uliopita ule mwezi wa tano, mashambulizi ya kichawi wakawa wanapiga wachawi hapa. Ikawa siku moja mwanangu ametoka chuoni akaja pale nyumbani. Ilipofikia saa 6 usiku akawa anajisomea. Baadaye akakuta upepo mkali unakuja. Akakuta kishindo nyumbani. Baadaye yeye alikuwa macho, sasa mdogo wake akasema huku nje kuna wezi. Kile kishindo kilipotua pale, milango ikafunguliwa.
Ndio.
Baadaye wakawa wanaendelea kuingia mle ndani. Mara zikazimwa nyumba yote kwenye switch.
Kwa hili tukio alikuwa analiona wazi wazi au ni mauzauza?
Ni wazi wazi mwezi wa tano wale mwezi wa kupiga wachawi. Kitendo ambacho cha kawaida. Huyu mwanangu wa chuo akaamka akashika chupa ya glasi na panga pamoja na tochi ya simu ili akamulike hao wezi wako sehemu gani.
Ndio.
Kuingia pale barazani amekuta hakuna mtu hata mmoja. Akasogea pale kwenye switch, switch ipo on lakini nyumba nzima zimezima, mtu giza.
Imezima.
Baadaye akamwambia mdogo wake, wewe dogo, mbona hamna mtu yoyote? Akasema wameingia watu na mlango wamefungua. Akasema basi bwana, mimi naweza kulala. Akageuka.
Sasa
Alipogeuka akakuta mtu ananyatia nyuma yake. Akasema mbona kuna mtu ananyatia? Alipogeuka nyuma akakuta mtu alikuwa kuanzia kwenye maziwa kushuka anamfuata nyuma. Alafu amevaa, sijui nisemeje, amevaa nguo kama vile ya mtoto.
Pon pon baby.
Muda si mrefu akakuta taa zinawaka na kishindo kikubwa kikawa kinaondoka. Muda huo sasa zikaanza tena maumbo kuweka na upepo mkali.
Na baada ya hapo watoto wako waliona kitu gani? Unajua ni tukio kubwa, walikuwa na hali gani?
Watoto wangu wote wakawa sasa wamefadhaika na kuogopa.
Ndio.
Nikapigiwa simu usiku. Tena siku ya Jumapili tumepiga wachawi. Usiku kama saa 7 sasa. Mama, vipi mama huko wamesoma tuingilia wezi lakini naona ni wachawi. Nikasema hivi simama tuanze kukemea saa hizi. Tukaanza kukemea. Nikamwelekeza namna ya kuomba. Baadaye nikasema mlale kwa amani, kisha asubuhi mimi nitakuja. Kwa hiyo nikalala mpaka asubuhi Jumatatu, kabla sijaenda kazini nikaenda pale pale kushuhudia. Wale watu wakanishuhudia. Nikasema basi subiri tumwage haya nani mafuta na hii chumvi nilikuwa nayo, tukamwaga.
Chumvi ya namna gani?
Chumvi ambayo ameibariki baba nabii.
Okay.
Ndio. Baada ya wiki ya pili nipo kazini, nikapigiwa simu, mama, tumeamka asubuhi tumekuta damu. Alipolala yeye mtoto wangu wa chuo kitandani kwake, zile damu zimeanza mlangoni kwa barazani, zimeenda mpaka kwenye kitanda ambacho anacholala yeye, zimeishia pale zile damu. Nikasema msifute, nakuja. Nikapanda pikipiki mpaka Songea. Kufika pale, kufika nyumbani kweli.
Nikachukua kitambaa nikafuta zile damu, nikaweka pembeni. Baadaye akasema hivi, mama, mimi najisikia vibaya. Nikasema usiwe na hofu. Usiwe na hofu, mimi tayari nipo kwa Baba Nabii Mwamba, mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Najua wazi kwamba haya mambo ni vitisho tu, ila mimi naenda. Kwa kweli nilikuja hapa kwa baba, nikawa nimemwelekeza Jumatano, akawa amenibariki kwa kweli. Mpaka saa hizi nakuta hali ya yule mtoto ipo nzuri na akili imekaa vizuri. Sababu hata shuleni sasa alikuwa haendi kwa sababu ya wasiwasi.
Sasa baada ya maombi unasema saizi ana hali gani ya mtoto wako?
Baada ya maombi namshukuru Mungu kwa kweli, saa hizi ana amani na naona Jumatatu kesho ataenda shuleni.
Oh, na yeye yuko tayari kwenda shule sasa.
Ndiyo.
Naitwa Margaret, nimetokea Lisaboni Kawa London.
Oh.
Nilikuwa kila siku naota ndoto mtoto wangu wa mwisho anafariki. Niliposikia kipindi kwenye redio nikachukua hatua ya kuja hapa mwezi wa tatu.
Okay, na sasa ukachukua jukumu gani kumsaidia ili kunusuru mtoto wako?
Baada ya kuchukua jukumu la kuja kwa Nabii Mwamba, akanitabiria kwamba kuna mtoto analiaga akiwa amelala.
Kwa nilisema mimi mwenyewe pasipo kusema.
Aliponitabiria, ndiyo waliponitabiria nilipokea ushindi mkubwa, kwa sababu zile ndoto zilikuwa zingeleta madhara baadaye.
Ehe. Ndio.
Baada ya hapo nikajikuta nimemwombea mtoto wangu kupitia nguvu ambazo mtumishi wa Mungu aliniambatanisha nazo.
Na baada ya maombi unasema nini kimetokea sasa?
Baada ya maombi, zile ndoto sijaota tena, na mtoto wangu ni mzima mpaka leo.
Unamaanisha sasa hizi asubuhi tena usiku.
Hasumbui, sio usiku sio mchana, halii tena usingizini, mzima kabisa.
Kwa sasa hizi ni mzima wa afya kabisa.
Maana hata ni mtoto wangu mwingine wa kwanza, mara nyingi alikuwa anaumwa sana, mara kichwa, mara macho, mara miguu. Shuleni kila siku anarudisha anaumwa, anafeli mtihani. Lakini
Unamaanisha huyu mtoto mwingine na
huyu wa kwanza sasa, mpaka walimu walishanizoea, alikuwa akiumwa ananiambia basi mlete tumuombee. Nikawa naambia tu atamponya tu Mungu, lakini baada ya kukanyaga hapa, nashukuru Mungu kwa kweli haumwi.
unamaanisha hata huyu mwingine wa kwanza baada ya kukanyaga hapa hakuna kichwa tena.
Saizi haumwi kichwa, haumwi miguu, macho wala chochote, na shuleni mitihani yote anayofanya majaribio anafaulu.
Piga Yesu makofi ya mashekete. Hapo kwanza ujaribu kutafuta msaada wapi kwa ajili ya kuwasaidia watoto wako?
Hapo kwanza nilishawahi kwa huyu mtoto wangu wa kwanza nilishawahi kwenda hospitali ya Peramiho, wakanipa tu dawa, lakini hali ilikuwa inaendelea. Baadaye nikazunguka hata kwa watu wa pembeni hao waganga
Wa pembeni, kwa nini usiende wa katikati?
hao wa pembeni.
Okay, kwa nenda kwa hao wa pembeni eh?
Hao wa pembeni nilienda, lakini ile hali ilikuwa inaendelea. Lakini baada ya kukanyaga mahali hapa, namshukuru Mungu na sitamwacha Mungu wa mahali hapa.
Haleluya, piga Yesu makofi, barika sana.